Habari za asubuhi.
Salama.
Mama Lui. Hivi kwa nini kila siku umekuwa wewe ni mgeni wa kunichokonyoa chokonyoa tu? Unalima kule uchafu unakuja kuweka huku kwangu, si ndio? Mwanzo mpaka wako ulikuwa kule kwenye papai. Ukaza na mega, una mega, una mega. Sasa umeona sasa bora sasa ni uniletee na uchafu kabisa huku.
Kwa hiyo Bifitina, wewe ulitaka uchafu ni upeleke wapi? Eh? Yaani kwa akili zako tu za haraka haraka ulitaka uchafu ni upeleke wapi wakati hili ndio shamba?
Kwa hiyo huku ndio jalala, si ndio?
Huoni?
Sikiza Malui. Naomba uchukue hili shamba lako ulirudishe kule. Mpaka wangu mimi na wewe ni pale kwenye mpapai. Mimi nimekaa kimya kwa kutumia busara zangu. Mimi ni mtu mzima kwako. Na nikiangalia ni mtu mdogo kwangu. Alafu pia huwa sipendi kugombana gombana. Rudisha kule shamba lako.
Hivi kwa nini unapenda sana watu wao na kusujudia wewe? Eh? Kwa nini unapenda sana watu tu tunakunyenyekea wewe umekuwa nani? Eh? Yaani macho yako yamekaa kichawi kichawi tu.
Mimi mchawi?
Ndio, hujioni. Hujioni, hujioni wewe bibi.
Mama Lui, mimi ni mchawi?
Na nimeshakwambia mimi sitaki mazoea na watu wazima kama wewe katika kijiji hiki. Kwanza sina mazoea na watu wazima. Unakaa unanichokonoa unanitaka nini? Unanitaka nini wewe bibi?
Sikiza Malui. Mimi huwa sishindani, alafu huwa sishindi.
Sikiliza wewe bibi. Yaani mimi sikuogopi, namuogopa Mungu tu. Nikuogopa wewe umekuwa nani? Nikuogopa wewe umekuwa nani?
Sasa Malui. Sasa zingine wanatupikia wali maharage, wali nyama. Sio kama maugali na dagaa.
Kibelenge. Umefanya kazi nimekulipa pesa. Kwa hiyo usiniwekee masharti kwenye chakula changu.
Mama Lui, hata kama umenilipa pesa, sasa 1000 nayo ni pesa bana. Wewe unatupikia vizuri. Hamna namna, tutafanyaje?
Wewe ukitaka chakula kizuri una pesa yako, nenda kanunue unakula. Alafu mimi nakushangaa. Unaleta masharti hapa wakati unapiga tonge kubwa kubwa.
Sawa. Lakini ugali dagaa bana.
Shikamoo.
Mama Lui, kitendo cha kukaidi amri yangu shambani umenikera sana. Sasa kuna kitu kitakutokea na hutanisahau katika maisha yako.
We mama, unajua nimechoshwa na vitisho vya kila siku. Sasa kama kuna jambo unataka kufanya we fanya. Usinitishe.
We Mama Lui, hivi wewe unatoa wapi ujasiri wa kubishana huyu mama? Kwanza hata saa zile shambani nilikuwa nakushangaa mpaka kwenye mpaka unamrushia na udongo. Hivi unamjua vizuri? Huyu mama ni hatari.
Hivi Kibelenge, tutaendelea kumuogopa huyu mama mpaka lini? Tunaogopa, yani tutaendelea kumuogopa mpaka lini?
Yaani shida sio kumnyenyekea. Shida huyu mama anatisha. Wewe mjui vizuri. Mimi simo. Vipi?
Lui.
Nini tena?
Lui nini?
Wewe.
Lui mwanangu. Kibenge.
Yale sasa.
Lui.
Wewe.
Lui. Lui. Lui nini mwanangu, usiniambie. Kibenge msaidie. Lui mama sielewi. Lui. Lui mama nini? Basi tumpeleke hospitali.
Mimi nilikwambia huyu mama ni hatari, wewe hukunisikia.
Lui.
Mama sio mtu mzuri.
Lui mwanangu. Lui. Lui mama. Lui.
Lui. Wewe.
Lui.
Wewe Lui.
Lui.
Kafa. Kafa.
Lui. Lui. Lui mwanangu. Bwana mwanangu. Kibenge mwanangu hajafa. Lui. Mwanangu usinifanyie hivyo, amka mama. Lui. Lui. Lui mwanangu. Lui. Kibenge mwanangu.
Sawa, tulia basi.
Mwanangu nisaidie mimi, mwanangu hajafa. Lui.
Wewe na Lui.
Lui. Lui mama. Lui. Kibenge mwanangu. Mwanangu mimi jamani. Mwanangu hajafa. Lui.
Taratibu.
Lui mwanangu. Lui. Kibenge mimi nisaidie.
Kijana wangu, kuna kitu chochote ambacho nakiona?
Ndio mzee. Mimi sioni chochote.
Hakuna.
Ndio mzee, sioni chochote.
Mtazama tena.
Hamna mzee, sioni chochote.
Hamna kitu.
Hamna.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Kuna dawa ninayo hapa, nikupake alafu utazame huko. Uko tayari kwa hiyo? Kuna hii hapa dawa. Sasa ngoja nikupake alafu utazame huko. Tazama huko.
Mzee Masaga, kitendo ulichonifanyia sijakipenda na wala sijafurahi. Sasa basi, nitakufanyia kitu mbaya, dunia nzima izizime.
Envy, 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 envy. Chuki zisizo na sababu, wivu usojenga. Envy, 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 wivu usio na faida, chuki Faida. Envy, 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 envy. Oh.
Wewe mzee.
Karibuni.
Babu, shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Ah, sijambo, habari ya siku nyingi.
Ah, salama tu.
Naona mambo sio mabaya.
Kwa kweli sio mabaya.
Hey.
Karibu tupo bwana. Karibu sana.
Mjomba, wewe hujachaga tu masiara yako.
Ah, huyu rafiki yangu bwana, tunafahamiana. Vipi bwana, naona mifugo imeendelea kuwa mingi.
Ah, ni kweli ng'ombe wanapendeza, lakini leo nilikuwa kwenye zoezi la kuwachoma choma sindano. Sasa nimebakisha huyu tu mmoja huyu.
Sawa, lakini sasa babu, unaonaje yule ng'ombe mkubwa pale unichinjie?
Sawa, mimi sikatai kukuchinjia. Nikuchinjie ndama huyu hapa. Sio ndama tu anakutosha kila supu unapendeza.
Ah, mzee bwana, sasa ndama sana kwa bado ni mdogo sana, tunafanyaje tena mambo ya ndama mzee?
Hapana, ndama huyu na nyie vijana, huyu ndama ana supu nzuri, lakini wanaotakiwa kuchinjiwa ng'ombe wakubwa wakubwa wale wanatakiwa wachinjiwe wazee kama sisi hivi. Naona ndio anachinjiwa, lakini wewe na kuchinjia tu aka kandama aka, ilo kila unapata nguvu. Karibu sana bwana. Sasa mara mpeleke mgeni hapo nyumbani.
Na baba. Lakini baba huyu naye alikuwa anaumwa, sio utakuwa umemchoma huyu naye?
Huyu nimeshamchoma huyu, amebakia tu huyu hapo mwingine huyu hapo.
Ah, huyu Talangwinga. Na huyu hapa ngwenda gwapi naye tayari.
Wote tayari. Karibuni sana. Haya bwana.
Da, leo hali ya hewa imekaa vizuri kweli.
Kwa vizuri sana. Kijua jua hiki. Kibelenge naambiaga kila siku mimi na ndugu zangu wako mjini. Huyu ni mjomba wangu.
Eti? Naona yuko vizuri. Hata wewe sasa hivi najua utabadilika. Yaani hizo ndevu lazima zipigwe.
Sema mjomba bana, watu wa mjini wakijaga kijijini huku bana, hadi wanahoga kidogo tofauti na sisi. Sasa mjomba, ngozi laini, kapendeza.
Mbona mambo ya kawaida tu jamani. Shida iko wapi?
Lakini mjomba, yani sasa hivi hapa kijijini, hali ya kijiji chetu hapa tofauti kabisa na jinsi ulivyoiacha. Yaani sasa hivi uchawi uko live. Mtu anapigwa vata mchana kweupe. Kuna bibi huyo ni noma. Yaani nguvu zake ni kubwa mno, mna mtu mwingine anaweza kumfikia. Na kijiji kizima hiki tunamjua. Wewe mjui yule bibi?
Yule bibi nilishawahi kuona amefanya tukio moja live. Ah, mimi nikasema hamna. Siwezi hapa hapafai. Kwani sikukaa.
Kwa mjomba hali sio shwari. Mnielewa?
Sasa nyie mnaishije kwa staili hiyo?
Tunaishi nao, lakini shida yule bibi shida yake ni kwamba mpaka umchokoze. Yaani kama ukiingia kwenye 18 zake anakulipua, lakini kama unakaa tu hivi hauna shida, wala naye ana shida na mtu.
Ah, sasa kama mimi na wazee au mpaka saa ngapi niingie kwenye nimchokoze, yani niwe nice.
Yaani shida ni moja. Yule bibi hana shida na wewe, lakini hata ukikutana naye usipomsalimia shida inaanzia hapo. Sio kwamba eti wewe na bibi ni vitu viwili tofauti. Ndio shida yake yule bibi.
Ah, sasa kumbe dawa ni moja tu, kwamba ni kuishi vizuri bila kumchokoza, kutochokozana na watu, maisha yanaenda, si ndio?
Mimi nafikiri kitu mimi nadhani ukiishi tu vizuri hapa kijijini bila kusumbuana na mtu, bila kufuatilia maisha ya mtu mwingine, mambo yanakuwa vizuri zaidi. Lakini ukajichanganya tu, yule mama sio pole pole yani.
Ah, sasa hapo dawa si ni kutokumchokoza?
Hilo ndio swala la msingi. Nani mara mara? Ndio tu mimi mjomba wako bwana.
Mjomba. Shati, suruale, nini, t-shirt. Unaona sisi Kama hivi.
Asiye samani. Mbona mwanamke mzuri sana. Yaani katika kijiji hiki sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Unaitwa nani mwenzako?
Mbona unaniuliza maswali mengi na wakati ndio kwanza nakuona leo?
Jamani, mwanzo wa kuonana ndio mwanzo wa kufahamiana. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, unaishi kijiji hiki?
Ya, hapa tu sio mbali sana.
Kwa nani?
Ni mtoto wa Bifitina.
Ah, unajua nikwambie kitu kiukweli. Mungu anaumba watu jamani. Mungu haumbi magari. Yaani ni mzuri mpaka nimeshtuka. Ulishatongozwa, ushaambiwa vitu vingi sana. Mimi naomba tu nikwambie neno dogo tu na kuhitaji kabisa yani. Tafadhali.
Sasa unaongea maneno yote hayo ndio kwanza mimi nakuona leo hata sikujua.
Mimi naitwa Chale, ni mjukuu wa Mzee Masaga.
Basi sawa, lakini sasa hivi nawahi kidogo, mama ananisubiri.
Tunaweza kuonana baadaye.
Basi sawa.
Mama, kuna kitu nilitaka tuongee, lakini naona muda umeenda, tutaongea kesho tu.
Wewe umeniambia mama kuna jambo. Naomba uniambie. Hizo pressure za kuniambia kesho mimi sizihitaji. Eh? Hebu niambie mwanangu. Kuna nini?
Mama bwana. Mama, kuna kaka mmoja hivi huku.
Kafanyaje huyo kaka?
Ameniambia anataka kunioa.
Anataka kukuoa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umepata mchumba? Mwanangu, umenifurahisha sana. Hilo ni jambo jema. Hebu angalia hapa kijijini kuna warembo wengi wanahangaika hawajapata hata wachumba. Eh? Sasa wewe huoni kama ni bahati katika familia yetu? Kwanza umeniheshimisha. Eh? Umeniheshimisha mwanangu. Haya, huyo kijana wa wapi?
Mama, ninavyomuona kama sio hapa kijijini, kama ni mgeni.
Ah. Lakini hamna shida, wewe mwambie tu mimi nimekubali.
Mama bwana, hata mtu mjui.
Hapana mwanangu, hizo ni baraka. Wewe umepata mchumba mwanangu, afu unachelewa. Mwambie tayari. Eh? Mie fitina mimi hapa kijijini watanikoma. Mwanangu, umeniheshimisha, umenifurahisha mrembo wangu. Asante mwanangu.
Basi sawa mama, nimemwambia nitampa jibu lake. Kwa nikikutana naye nitamwambia.
Kwa sababu kwanza umri wako umeshafika wa kuolewa jamani. Chakula lini mali yako mwanangu? Baraka zangu zote nakuachia.
Mm, oh, envy, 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 envy. Chuki zisizo na sababu, wivu usojenga, envy, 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 wivu usio na